Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, usiku wa kuamkia leo hii Tanzania au unaweza kusema viongozi wa Tanzania wengi sana wamekutana na taarifa, wengine wamekutana na taarifa nzuri, wengine wamekutana na taarifa ambazo sio nzuri kwa upande wao, mpenzi mtazamaji, kutokea na mkeka ambao ameufanya Mama Samia, rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji, sasa kupitia kurasa ya Ikulu mawasiliano, mpenzi mtazamaji, wametoa taarifa kwa vyombo vya habari. Wanasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Mpenzi mtazamaji, acha nikusomee mkeka huu kama unavyoona wewe mwenyewe hapa katika skrini yako. Ameanza, wamesema kwamba amemteua Mheshimiwa Deogratus John Ndejembi mbunge kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kwa hiyo Ndalichako ameamka na taarifa sio nzuri kwa upande wake, mpenzi mtazamaji. Namba 2, tunaambiwa kwamba amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Na namba 3, amemteua Kanali Evans Alfred Ntambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huu, Kanali Ntambi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mkinga. Amemhamisha Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Mara kwenda kuwa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi yake nyingine. Amemteua Mheshimiwa Zainabu Athmani Katimba mbunge kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mkoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Mheshimiwa Zainabu anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratus John mbunge ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Namba 6, amemteua Mheshimiwa Daniel Barai Sillo mbunge kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Sillo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdalla ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba pamoja na Sheria. Pia amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Wilfred Mahundi kutoka katika Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri katika Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Teknolojia ya Habari. Mpenzi mtazamaji, mkeka bado unaendelea. Twende katika ukurasa wa pili, tunaambiwa kwamba amemhamisha Mheshimiwa Kundo Andrea Matthew mbunge kutoka katika Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia pamoja ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Amemteua Bwana Fakii Rafaeli Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huu, Lulandala alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amemteua Bwana Gabriel Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Amemhamisha Mhandisi Christian John Luhemeja kutoka katika nafasi ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano pamoja na Mazingira. Amemhamisha Bi Mary Ngelela Maganga kutoka katika ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano pamoja na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Pia Amemteua Dr. Edwin Paul Muhende kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi. Dr. Muhende aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Dr. Muhende anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Neena ambaye amehamishwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Amemteua Dr. Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Serera alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Pia Dr. Serera anachukua nafasi ya Bwana Nicholas Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Teknolojia ya Habari. Amemteua Bwana Celestine Gervasi Makele kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Amemteua pia Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Wanasema kwamba uapisho wa waziri wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na manaibu katibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili mwaka wa 2024 majira ya saa 5 asubuhi Ikulu katika jiji la Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, huu ni ukurasa wa Ikulu Mawasiliano. Umetokea mkeka huo ambao ulipigwa usiku wa kuamkia leo hii hapa. Kama kawaida, Mama Samia sasa hivi style yake yeye ni usiku, asubuhi ukiamka basi unajikuta wewe una kazi ama hauna kazi. Basi mimi nikusomee tu komenti chache chache kidogo kutokana na watu ambao wametoa komenti zao kuhusiana na mkeka huu. Tukianza na MC Pilipili alikuwa wa kwanza hapa, akasema kwamba hongereni sana wateule wote. Kuna mwingine anaitwa Pina Frey amesema kwamba Makonda kauli ya juzi kuhusu JPM. Pia amesema kwamba nafasi ya Makonda anachukua nani? Huyu anaitwa Amkilasi. Yeye ameuliza swali kama hilo kwamba uenezi huo anachukua nani sasa? Hapa huyu anaitwa Itsi Modabas Mod Abasi, yeye anasema kwamba alichokosea Makonda ni kumfananisha Bi Mkubwa na Baba Magu, kitaalamu tunasema ameshushwa cheo. Kuna mwingine anaitwa Urama. Urama anasema kwamba usiku wa manane mtu kalala anajua ni kiongozi, asubuhi anajikuta wa kawaida. Tuishi na watu vizuri jamani. Huyu Urama amesema maoni yake hayo. Kuna mwingine anaitwa Tiba Zindwa amesema Arusha wameletewa muhuni, mtajuta Chadema. Huyu mwingine anaitwa Jafeti Simon amesema kwamba Ndalichako katenguliwa safi sana. Sasa huyu sijui ana shida gani na Ndalichako mpaka amesema safi. Huyu anaitwa Prince Palabu amesema Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, da Wachaga mmefikiwa na ngwengwedu, mjipange na uvutaji wenu wa kwanza. Ameongea mambo sio mazuri, basi wachana naye. Huyu anaitwa Polela pia amesema kwamba afadhali English Herzi hajateuliwa, maana anakwambia wana Yanga bado tunamhitaji. Anakwambia huu mkeka Arusha tumepigwa. Huyu anaitwa John Mushi. Mpenzi mtazamaji, comments ni nyingi sana kuhusiana na mkeka huu hapa. Unaweza ukapitia katika kurasa hii ya Ikulu Mawasiliano, basi na wewe mwenyewe ukajionea jinsi watu walivyotoa comment nyingi. Kuna huyu hapa anaitwa Edi 360 anasema Makonda, kazi yote uliifanya kwa mkuu wa uliifanya kuwa mkuu wa mkoa. Umeona bwana, kama ametoa emoji kama za kulia hivi, mpenzi mtazamaji. Basi hizo ndo taarifa ambazo tumezipata usiku wa kuamkia leo, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na sakata hili la mkeka huu wa Mama Samia. Hii hapa ni Mkatavi TV.